Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika mkutano wetu huu ambao umejumuisha viongozi wote katika ngazi ya mkoa kwenda chini, kwa maana ya mkoa, wilaya, majimbo mpaka kwenye mashina yetu kule. Nashukuru kwa kupata fursa hii ya kukutana nanyi, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kukutana nanyi toka baada ya uchaguzi mkuu wa chama chetu. Baada ya uchaguzi nilikuja hapa Pemba na nikapata makaribisho mazuri kabisa kama makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar. Na kipindi kile nikasema nitapata fursa ya kuja sasa kufanya kazi za chama. Sasa nimeanza kwa kutaka kukutana na viongozi kwa ngazi hii ya mkoa, lakini baada ya hapa nitakuja kwa ngazi ya wilaya na hatimaye tutakuja kwenye ngazi za majimbo. Kwa hivyo nichukue fursa hii kukushukuruni sana kwa kuacha majukumu yenu mbalimbali kuja hapa kwa ajili ya kukutana na mimi. Nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Sasa nimekuja na mambo matatu, lakini nitasema mawili kwa sababu moja limeshasemwa sana, hili la utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, nadhani walionitangulia wameshalisema vya kutosha. Mimi nitasema mawili, na kwanza naanza na kusema swala zima la kwamba nimekuja kutoa shukrani. Kuja kutoa shukrani kwenu nyote, viongozi wa CCM na wanachama wa CCM na wapenzi wa chama chetu cha Mapinduzi, kwa heshima kubwa mlionipa ya kunichagua katika mkutano mkuu uliopita wa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar. Nasema asanteni sana. Aidha, nakushukuruni kwa makaribisho mazuri na pongezi nyingi nilizopata baada ya uchaguzi wetu ule wa chama. Asanteni sana. Ndugu zangu, la pili ni sasa tuko kazini. Baada ya uchaguzi ndani ya chama chetu tulipomaliza, maana yake sasa tufanye kazi ya kukijenga chama. Nimekuja kuhimiza nikitambua kwamba kazi hiyo inafanywa katika maeneo yote, lakini nimekuja kuhimiza ili tuendelee kufanya kazi za kukijenga chama chetu. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kama nyote mnavyotambua kwamba jukumu kuu la chama chochote cha siasa ni kuendelea kushika dola. Na sisi tumekabiliwa na uchaguzi baada ya miaka miwili na nusu mwaka 2025 wa uchaguzi mkuu wa dola. Kwa hivyo tunawajibika kujipanga kuanzia sasa ili tuendelee kuja kushika dola. Hii ni kazi ya kwanza, lakini kazi ya pili tuliyokuwa nayo ni kuimarisha chama chetu. Sasa katika hili la kujenga chama kuna mambo kadhaa ambayo ningependa niyaseme kwenu, nikiwa nimepokea taarifa ya utekelezaji wa kazi za chama za mkoa leo asubuhi hii nilipofika hapa, kamati ya siasa ilinipa taarifa ya utekelezaji. Kwa kweli nimeridhika kwamba kazi inafanyika, hongereni sana. Ninachotaka kusema mimi kwenu kwa kuhimiza tu ni kwamba tuna mambo kadhaa ambayo ningependa niyataje. La kwanza, ni vizuri tukatoa mafunzo kwa watendaji wote. Nasema hili kwa sababu tumemaliza uchaguzi. Wengi katika waliochaguliwa wapo wapya, lazima watambue majukumu yao. Kwa hivyo nimetoa maagizo kwenye ofisi kuu ya CCM Zanzibar kwamba upangwe utaratibu maalum wa kutoa mafunzo katika ngazi zote ili watu wajue majukumu yao katika chama. La pili ni kuhimiza kufanyika kwa vikao vya kikatiba. Ndugu zangu, hatuwezi kufanya kazi bila ya kuwa tunakutana. Lazima vikao vya kikatiba vifanyike na taarifa zitolewe kwenye ngazi ya juu yenu kwamba mmefanya vikao kwa utaratibu unaotakiwa na taarifa iende kule, na waliohudhuria tuwajue, ili tuweze kuona kwamba kama kuna changamoto basi zinashughulikiwa mapema. Vikao ndiyo sehemu ya kupanga mambo yetu, vikao ndiyo sehemu ya kushughulikia changamoto zetu. Hili nalihimiza sana tuendelee nalo. La tatu ni kuandikisha wanachama wapya. Kipekee nichukue fursa hii kutoa pongezi nyingi kwa mkoa huu wa Kaskazini Pemba kwa kazi kubwa mnayoifanya. Mna wanachama wengi wapya na hapa ndo kwanza mmeanza na hatujafika huko majimboni. Tukifika huko tunajua wako wengine wengi sana. Hongereni sana. Mtaji wa chama chochote cha siasa ni wanachama wake.
Kwa hivyo nyinyi mmetuonyesha kwa vitendo kwamba kazi ya kuongeza wanachama katika chama chetu mnaifanya kwa ufanisi mkubwa. Hongereni sana. Jengine ni muhakikishe kwamba tunahakiki daftari la wanachama wetu. Kwa nini tunataka kufanya hivi? Kwa sababu tunataka takwimu sahihi. Leo tukiulizana, wakati wowote mtu akiuliza Kaskazini Pemba kuna wanachama wangapi wa CCM, basi jibu liwe la uhakika. Jibu litokane na uhakiki tuliofanya kwenye madaftari yetu ya wanachama mpaka ngazi ya chini. Tusipeane takwimu ambazo hazina uhakika, kwa sababu kama mnavyotambua ushindi wowote unategemea takwimu, idadi ya watu wanaopiga kura. Kwa hivyo tungependa hili swala la uhakiki wa madaftari ya wapiga kura lifanyike, au madaftari ya wanachama wetu lifanyike kwa ufanisi mkubwa. Tunataka tusiwe na hofu tukisema wanachama wa CCM wangapi katika nchi yetu au katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, basi mara moja tupate takwimu yenye uhakika ili tupange mipango yetu ya kuendelea kushika dola. Ndugu zangu, kuna swala la kadi mpya za wanachama. Tumeamua katika chama chetu kutoa kadi mpya za kielektroniki. Hapo mwanzoni hapo kulikuwa kuna ugumu fulani. Nimepewa taarifa kwamba ugumu ule umeondoka sasa. Watu wanatakiwa wapate kadi zao mpya haraka. Hizi kadi mpya zitatusaidia mambo mawili. Moja ni kwamba tutakuwa tuna uhakika wa idadi kamili ya wanachama wetu. Lakini pili, tutakuwa tuna uhakika sasa kwamba ukiingiza tu katika kompyuta yoyote unajua mwanachama huyu yuko wapi. Tutakuwa tuna uwezo wa kufuatilia wanachama wetu, idadi yao, maeneo walipo, na kwa kweli kwa kuitumia kadi hii tunaweza tukapanga na mambo mengine yakiwemo kama vile kama tukija tukafikia ile awamu ya kuwasaidia watendaji wetu kimaslahi, tunaweza tukazitumia kadi hizi. Kwa hivyo ni vizuri kwamba kila mmoja ahakikishe katika eneo lake wanachama wake wanapata kadi hizi kwa haraka itakavyowezekana. Baada ya hayo niseme moja la nne au la tano kwamba tunahitaji kukijenga chama chetu kiuchumi.